Ningetaka kuambia hao viongozi wa Azimio wawachane na sisi na waachane na viongozi hapa ya Mlima Kenya. Nimeona wanataka kuingilia kiongozi wetu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka. Mimi I'm not even there. And if they want to know who we are, waulize Uhuru Kenyatta, anatujua vizuri. Anatujua. They tried to fight us when he was president, it was not possible. I don't know how you can fight us when you're out of government. I want to say, ningetaka kuambia hao watu ya Azimio that munatumiwa kupigana na viongozi wa Mount Kenya. The previous administration under Uhuru Kenyatta destroyed all leaders from this region. The outgoing president did not want any single leader to emerge in this region. Kiongozi alikuwa akitoa kichwa wanagonga. Sasa naona wameambia watu ya Azimio ati wampige huyu Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is a leader in this region who is respected, who has a good brain and focus, and who has a future for this region. And vile walishindwa kutupiga saa hiyo, Mungu akatusaidia tukakuja juu. Hawa hawa wametuma watu ya Azimio to try to destroy the future of our leader Kimani Ichung'wah katika area hii.